Final, heroes becomes losers. Ndio maana halisi ya kila shujaa na shujaa wake bana. Tumetoka kushuhudia mchezo wa ligi kuu ya Tanzania Bara NBC Premier League kati ya Mashujaa Football Club dhidi ya Young Africans Sports Club, mechi ambayo imemalizika kwa ushindi kwa klabu ya Yanga, ushindi wa goli 5-0. Young Africans walianza vizuri sana mechi hii, walitawala kwa kiasi kikubwa dakika zote 90. Dakika 45 za kipindi cha kwanza wanafanikiwa kupata goli moja tu ambalo limefungwa na mchezaji Duke Abuya katika dakika 33 ya mchezo. Tukarudi kuzishuhudia dakika 45 za kipindi cha pili za kukamilisha 90 za kucheza, dakika ambazo zilikuwa nzuri zaidi kwa klabu ya Yanga wakifanikiwa kufunga magoli manne katika dakika 45 za kipindi cha pili. Goli la kwanza likiweka kambani na Prince Dube katika dakika 48 ya mchezo na goli la pili likifungwa na Khalid Aucho. Khalid Aucho leo anafunga goli lake la kwanza la ligi katika msimu huu wa 2024-2025 akiwa na Young Africans. Goli la tatu likaweka kambani na Clatous Chota Chama katika dakika 73 ya mchezo. Na goli la nne likawekwa na Clatous Chota Chama. Clatous Chota Chama amefanikiwa kuondoka na magoli mawili katika mechi ya leo. Hapo ndo utaielewa ile kauli ya kwamba form is temporal but class is permanent. Clatous Chota Chama leo amecheza dakika 20 na katika dakika 20 alizoingizwa ameweza kuonesha mabadiliko makubwa kwa kufunga magoli mawili na kukamilisha goli 5 ambazo Young Africans wameibuka nazo huko mkoani Kigoma. Full time Young Africans 5, Mashujaa Football Club 0. Prince Dube anaongeza goli lake la 10 katika ufungaji bora akikaa pale kileleni kwenye mbio za ufungaji bora ambapo yupo Jean Charles Ahoua na mchezaji mwenzake wa klabu ya Yanga Clement Mzize. Mbio za kutafuta kiatu cha mfungaji bora mwaka huu za moto kwelikweli bana bwana. Ni kipi kimekufurahisha zaidi katika mchezo huu? Naomba uniambie hapo kwenye comment. Hapa ni Super 12 ya Dino Television, endelea kutufollow kwa taarifa nyingi zaidi za kimichezo. Leo ilipigwa michezo mingine kabla ya mchezo huu. Kulikuwa na mchezo kati ya Singida Black Stars dhidi ya Pamba Sports Club ambao mchezo ulimalizika kwa sare ya goli 2-2. Na huu ndio msimamo wa ligi kuu ya Tanzania Bara baada ya michezo ya leo. Nafasi ya kwanza iko Young Africans ikiwa na alama 55 katika michezo 21 waliocheza mpaka sasa. Nafasi ya pili iko Simba Sports Club ikiwa na alama 50 katika michezo 19 waliocheza, tofauti ya michezo miwili na mahasimu wao Young Africans. Nafasi ya tatu ni Azam Football Club wakiwa na alama 43 katika michezo 20 waliocheza mpaka sasa. Nafasi ya nne ni Singida Black Stars ambao wana alama 38. Tabora United iko nafasi ya tano ikiwa na alama 34. JKT Tanzania iko nafasi ya sita ikiwa na alama 26. Nafasi ya saba ni Dodoma Jiji Football Club ambayo ina alama 26. Coastal Union iko nafasi ya nane ikiwa na alama 23. Mashujaa Football Club wanashikilia nafasi ya tisa wakiwa na alama 23. KMC iko nafasi ya 10 ikiwa na alama 23 na Pamba Sports Club iko nafasi ya 11 ikiwa na alama 22. Nafasi ya 12 ni Fountain Gate Football Club ambayo ina alama 22 katika michezo 21 waliocheza, na Namungo Football Club inashikilia nafasi ya 13 ikiwa na alama 21. Nafasi ya 14 ni Tanzania Prison ambao wana alama 18 na nafasi ya 15 ni Kagera Sugar ambao wana alama 15. Mkiani yupo Ken Gold akiwa na alama 14 katika michezo 21 waliocheza mpaka sasa. Mimi naitwa Dennis Denominator, hapa ni Super Travel. Endelea kukaa na sisi kwa taarifa nyingi zaidi za kimichezo.